Virusi hivyo yamezidi katika kaunti mbalimbali, kaunti ya Kilifi ikitangaza masharti mapya ya kudhibiti korona. Na kama anavyoarifu Nano Cloren, kaunti ya Kirinyaga pia imefunga ofisi zake kutokana na visa hivyo.
Gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi ameelekeza masharti mapya katika juhudi za kudhibiti msambao wa korona katika kaunti hiyo. Masharti hayo mapya yatatekelezwa kwa wiki 2 kuanzia leo, huku serikali ya kaunti ikiendelea kutathmini hali itakavyokuwa.
Kwa hivyo kuanzia leo kwenda mbele mpaka ile wakati tumeona kwamba visa hivi vimeanza kulegea, vimeanza kudidimia na vimeanza kupungua kwa pakubwa, hakutakuwa na tournament yoyote ambayo itafanyika katika kaunti yetu. Na hakika hata Mombasa tumekubaliana pia nao watafanya lile lile.
Zile mabaa ambayo tumefunga ni 7. Wale watu wameshikwa kutovaa mask ni 454. Wale watu wameshikwa kwa sababu ya kukeuka sheria za curfew ni 419.
Na katika kaunti ya Kirinyaga, ofisi za kaunti hiyo zimefungwa kufuatia kuripotiwa kwa visa vya korona. Gavana wa kaunti hiyo Anne Waiguru amefunga afisi za kaunti hiyo kwa muda wa wiki 2, huku maafisa wa kaunti hiyo wakishauriwa kutoa mpango wa kuhakikisha shughuli za kaunti zinaendelezwa kwa kuzingatia masharti ya kuzuia maambukizi ya korona. Na kaunti ya Murang'a imepunguza shughuli za kaunti huku wafanyikazi 19 wakitumwa nyumbani kwa siku 14 baada ya ongezeko la visa vya korona katika kaunti hiyo. Kufikia sasa, watu zaidi ya 200 wamekamatwa kwa kukiuka masharti ya kuzuia msambao wa virusi hivyo.
Effective today, we have scaled down our operations at all the county offices due to increased cases of COVID-19.
Mkurugenzi mkuu katika shirika la Amref Githinji Gitahi alipokuwa katika hospitali ya rufaa ya Kajiado akikabidhi vifaa vya kukabiliana na korona, ametoa wito kwa serikali za kaunti na wahisani kuunga mkono juhudi za kukabiliana na janga la korona ambalo limesababisha vifo nchini. Serikali ya kaunti ya Kajiado pia ikiahidi kuimarisha juhudi zake za kudhibiti korona.
We give a commitment that the support that come to the county will go into the right use. So
this has been a major concern for all of us, including the Ministry of Health and of course, your government. And therefore the support by the EU to provide personal protective equipment takes us further to ensuring that we show the health workers that they're in the front lines, we support them, and this battle is to be won by protecting health workers and also protecting ourselves as a community.
Kutokana na haya, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe ametoa agizo kwa kamati za kaunti za kukabiliana na korona kufanya mikutano ya dharura ili kutathmini hatua za kuchukua katika kaunti zilizoathirika na kuangazia utayari wa kaunti na hali ya vifaa vya kujikinga na korona vya PPEs. Nano Cloren, TV47.